Channel 10.
Ndio.
Asante sana kwa taarifa hiyo. Kuelekea mechi ya nusu fainali ya michuano ya kombe la COSAFA baina ya Tanzania na Zambia, kocha mkuu ameweka bayana sababu za kumsafirisha John Boko kwenda nchini Afrika ya Kusini kuungana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Huyu hapa Afri Lucas, afisa habari wa shirikisho la kandanda nchini TFF, akisoma taarifa hiyo iliyotumwa na kocha huyo Salum Mayanga.
Kwa hiyo katika kikosi cha wachezaji 22 kiufundi mwalimu tayari alikuwa na majeruhi Chilunda, amekuja kuongezeka Mbaraka Yusuf kwa anakupa ana majeruhi wawili, kwa akabaki wachezaji 20 kamili katika 22 alikuwa nao. Wakati huo huo mwalimu anatarajia asiwepo na wachezaji wawili kwenye mechi dhidi ya Rwanda ambao ni Elias Maguri na Thomas Ulimwengu. Kwa hiyo utaona kwamba anapungukiwa na wachezaji wanne wakati anaelekea kwenda kucheza na Rwanda. Kwa msingi huo ikabidi sasa amlete Boko ili kwenye eneo la ushambuliaji aongeze nguvu. Kwa hiyo hizo ndio sababu hasa za kuweza kumleta Boko na kuongeza kwenye kikosi, na kama kwa mazoezi ya siku mbili aliyofanya anaweza akawa fit, si ajabu kesho akamtumia akawa striker pale katikati.